Naona Yanga mpoi bana, mmeshusha tena chuma leo. Depu, unazungumziaje kwanza usajili wake? Naona mashine, goal machine wanaita.
Mi bana na wasiwasi sana na Engineer Hersi.
Kwa nini?
Hersi bwana, huu ukatili anaotaka kuufanya. Mimi ni muombe tu awe na huruma kidogo. Kuna watu shehe wangu, tutawapoteza. Yaani kwa haya maandalizi anayoyafanya Hersi na jopo zima la Dar es Salaam Young Africans, kuna watu tunakwenda kuwapoteza. Kuna watu tutakwenda kuwapoteza. Kwa sababu kwa hichi kinachoandaliwa naliona kono la nyani kabisa tarehe 1.
Ah, captain.
Shehe.
Rahisi.
Naliona kono la nyani na ikirudia tena 5 goli 5 tena tarehe 1 mwezi wa 3. Zikiingia chuma 5 kuna watu watabebwa wengi pale na tutawapoteza. Shei sifa. Huu usajili anaofanya Hersi sifa. Kutuchukulia mchezaji kutoka Ulaya kutuletea sisi. Ah, we sifa. Hersi bwana. Tafadhali bwana. Unaona ni gani? Eh? Afu Hersi muongo.
Uongo wake ni
Hersi. Alituambia malengo ni nini? Ni makundi. Sasa leo hii hapa sisi ni kama ndo tunaongoza sasa kwenye kundi letu. Tuna alama 4 na National wana alama 4. Yaani bado hujaridhika, unaleta mtu tena kutoka Ulaya. Mimi ni za ndani kwamba yule mtu kutoka Ulaya yule ana kazi yake tarehe 1. Na huyu bwana mdogo Allan Okello Yamal. Yamili Yamal. Huyu naye ana kazi tarehe 1. Ukiachana na hiyo mechi ya klabu bingwa. Hawa kazi yao kwa sababu watapata training kidogo. Hawa shughuli yao wanao tarehe 1 mwezi wa 3. Hawa wana kazi tarehe 1 mwezi wa 3. Shehe, huu sio usajili, ni kufuru. Yaani unaenda kumtafuta mchezaji, unaenda kutia hela. Sio kama hao wanaokwenda kuomba mkopo. Unamtaka mchezaji unapeleka ofa ya mkopo. Hersi anakwenda anaenda kutia hela. Mahaba alionayo ni makubwa sana kwa wanayanga. Wao na viongozi kazi wanayoifanya kwa ajili ya kutafuta furaha ya wananchi. Mungu akupe nini shehe wangu? Wewe mwananchi, Mungu akupe nini?
Unataka kuniambia shughuli ipo kwa Depu kuingia pale Young African?
Ah, yule mtu hatari. Yaani mwangalie Kylian Mbappe. Namna anavyo kile mikimbio Mbappe ile. Afu mwangalie na Depu. Hatari. Yaani akitokea winga kushoto, akitokea winga kulia, akipita kati. Yaani kama ni msituni, mnyama mkali umeingia, wale wanyama wadogo wadogo wanakimbia pap.
Wanasema ni Boyeli tu alochangamka.
Baba, sio Boyeli aliyochangamka. Na kwamba miongoni mwa wachezaji ambao tumepata ni pamoja na hichi kifaa. Bonge moja la strike. Mchezaji ambaye mwalimu amemtaka. Na hili ni darasa, nakwambia michezo, wallahi adhim. Hili ni darasa kwa viongozi wengine ambao sio wa mpira. Angalia matakwa ya mwalimu ametaka nini. Mwalimu anakwambia nina mtu, acha kuhangaika. Huyu striker mimi hajanipendeza. Kuna mtu nendeni Angola. Huyu anacheza Ulaya. Wamiliki wa huyu mchezaji wako Ulaya. Hersi anatoka hapa, wewe unafikiri safari za kwenda Ulaya? Sijui Hersi ameenda wapi, unafikiri kwenda wapi?
Kumbe ndio kuwafuatilia mchezaji.
Alikuwa anamfuata huyu.
Depu.
Yaani Hersi anapanda ndege anamfuata Depu. Yaani anapanda ndege, mnaona sijui Hersi ameenda Italy, sijui ameenda wapi, sijui kuna mkutano wapi. Yule alikuwa anamfuata huyu. Yaani yeye man to man na ofisi za watu. Anatoka hapa anakwenda kwenye ofisi ya mchezaji anakotoka. Baada ya kumaliza kule Ulaya, anakuja hapa kaanza man to man mpaka ofisi za Vipers zilipo. Rais huyo hapa. Wewe subiri tu muda si mrefu utawekewa clip. Hersi huyo amekwenda Ulaya, Sweden, sijui wapi. Ndege tu ndege mpaka ofisini kwa yule bwana. Wamerudi mpaka Hersi hatari. Kama kuna miaka wanayanga tunafurahi kupata viongozi bora ni mwaka ni miaka hii. Wallahi nakwambia. Yaani kama kuna sehemu tunatakiwa tuandae mazingira hey. Hii furaha Mungu atulindie kwa kweli. Ikija kuondoka hii, unaona ndugu zetu wanavyopata shida. Mpaka mtu anafikia hatua mapenzi ya timu yake. Anasema sinunui jezi, siendi uwanjani, nitakuwa siendi. Nitulize komwe. Ale kwambia uipende nani? Nimewambia pazeni sauti juu ya viongozi wenu. Wakawatafutia wachezaji wazuri ili mje mtupe changamoto kidogo wana Yanga. Hizi raha tunazopata tumechoka.
Tumechoka.
Tumechoka raha.
Kila kikombe tunachukua sisi. Ah, bwana Mungu atupe nini Mark Muga?
Basi waachieni.
Tumewaambia option moja. Hersi ni mtu ambaye ana roho ya huruma sana. Yaani yuko tayari kuhakikisha anakupeni ushauri kama president. Nini mnatakiwa kufanya? She, kama anakuja Mazembe all the way from Congo, United Republic America, anakuja hapa. Wanakuja watu kutoka Zambia, Rwanda kuja kutaka busara za Hersi na viongozi wenzake darasa. Wasemaji kutoka sehemu mbalimbali katika bara la Afrika wanakuja kupata busara na hekima za Ali kama semaji. We nani huko hapa pajirani unashindwa? Nimpongeze sana mwenyekiti wa hiyo timu. Ameonekana akichukua busara kidogo siku ile ya chakula cha mchana cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na wachezaji wetu. Alionekana akichukua busara kutoka kwa Viper, kutoka kwa makamu wa rais Vice Arafat, akipata busara pale, maneno ya makamu wa rais, akipata ushauri nini atakiwa afanye kwa ajili ya kuisaidia hii taasisi ya huu mpira iweze kwenda kurejesha furaha ya watu. Tatizo hao wana haraka. She, baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, mwenyekiti akaamua sasa hii ndio nafasi yangu ya kuongea na makamu wa rais wa Yanga, nimuombe busara zake anielekeze nini nikafanye ili wanasimba wafurahi. Hujaona siku ile Ikulu pale? Ukuona alivyokuwa anazungumza na makamu wa rais wa Yanga pale, alikuwa anapata busara zake. Sasa leo hii anakuja mtu anakwambia mwenyekiti alituahidi tarehe 5 tutapata kadi zetu za wanachama. Ni kweli mwenyekiti aliahidi tarehe 5 Januari mtapewa kadi zenu, iwe mchakato tayari iwe bado, si ndio alivyosema? Mimi nasimama na Mangungu katika hili. Sawa? Mangungu amesema huyu ni mwenyekiti, huyu amechaguliwa na wanachama, muwe na adabu, muheshimu. Si ndio alivyozungumza? Alikutajia mwaka. Sasa amekwambia kwa sababu huu mchakato ni wa muda mrefu, unahitaji maandalizi. Usione viongozi wa Yanga wamefanikisha zoezi la kadi za wanachama, usione tumefanikiwa sisi katika kila engo. Ni mchakato ambao uliandaliwa kwa muda. Hasa mwenyekiti anaandaa mipango yake ya kuhakikisha mnapata kadi za wanachama, mnaanza kumjia juu. Amekwambia tarehe 5 Januari, unatakiwa uende ukamuulize Januari, sawa, ipi 25 26 26 27 27 28, atakwambia. Lakini yeye na jopo lake wako kwenye utaratibu kuhakikisha nyinyi mnapata furaha na amani.
Kwenye usajili captain, tunaona jinsi engineer ambavyo yeye yani mwenyewe ndo anasimamia usajili, naona anatoka anafuata hadi mchezaji. Kwenye hili Simba wajifunze vipi kwa engineer jinsi anavyofanya usajili wake, yani mguu kwa mguu mpaka kwa mchezaji wanaongea na mambo yanakamilika. Lakini tunaona Simba wanaishia tu kusema labda ninahitaji mchezaji fulani, lakini inapotea. Walianza kwa Okello, umeona, hatuelewi mpaka sasa hivi usajili wao unaendaje kwenye hili dirisha dogo la usajili.
Kwanza sio jambo la Hersi peke yake. Hili jambo linafanyika kwa ushirikiano wa viongozi wote wa Dar es Salaam Young Africans, kamati ya utendaji yote, yani wale wote wanafanya kazi kwa kushirikiana pamoja sana. Yani kila jambo naona linatuendea sisi vyema na kulifanya, amini lile limediskasiwa, wamelijadili pamoja katika vikao vya ndani na viongozi wote, kamati ya utendaji imehusika. Kwa hiyo kwa namna mnavyomuona Hersi anatoka hapa anakwenda kuhakikisha anaitafuta mali ambayo itakuja kuwapa furaha wanayanga. Pengine angekaa hata na familia yake, mke wake, watoto, lakini pengine majukumu yale angemwagiza hata Alex Ngai, pengine majukumu yale angeyafanya makamu wa rais. Lakini kumbuka Hersi ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, si umeelewa? Ana nguvu kubwa mno pale atakapofikisha mguu wake yeye. Wewe tu ambaye unamsikiliza yeye amekuja na unajua kabisa huyu ndio rais wa vilabu vyote barani Afrika, wewe unamnyima mchezaji?
Ndio maana inakuwa rahisi kutoa mchezaji.
Sasa anatoka mtu anasema yuko nafasi ya 5 barani Afrika, alafu hata vilabu vingine havimjui, anakwenda ashumu mwenyekiti wa tarehe 5 Januari Kutoa kadi atoke hapa amfuate Depu, anampata?
Kwa nini asimpate?
Anaenda na lugha gani? Afu yule nani Magoli yani hapa na nani Magoli aende kule amfuate Depu anampata. Amfuate Allan Okello, Lamine Yamal anampata.
Kwa shida lugha au nini?
Yaani unatoka hapo unaendaje? Mara ya mwisho kusikia viongozi wa Simba wamepanda gari, wamepanda ndege, wanakwenda nje ya nchi kwenda kumfuata mchezaji ilikuwa lini? Sema kweli.
Kimya kimya, kwa lazima mpaka waposti wanaenda.
Hakuna kimya kimya. Hichi kinachofanywa na Engineer Hersi ndo kitu ambacho kinatakiwa. Mara ya mwisho mimi kuona Hersi ameyafanya haya ilikuwa kwenye usajili wa nani? Wa Kia Azizi Stefan. Lakini na hata hivyo hakuyaweka wazi. Tumekuja kuona baada ya usajili kukamilika. Lakini ili unaliona ametoka hapa amekwenda kwa mchezaji, na mchezaji unatakiwa ufanye hivi ili mchezaji atoke na baraka zote. Leo hii Allan Okello, mwangalie vizuri, ni mchezaji ambaye amepokea dua mbalimbali za watu ambao wamemwaga. Baraka za kwanza kutoka kwa uongozi wake wa Vipers. Nenda mwanetu, Mungu akakufanyia wepesi. Nenda kaonyeshe ubora wako. Umekwenda kwenye timu bora kabisa barani Afrika. Umekwenda kwenye timu ya rais wa vilabu vyote barani Afrika. Amekuhitaji Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika. Sisi nani tubishe? Nenda mtoto wetu, tunakutakia kila laheri. Tulikupenda sana, lakini Yanga wanakuhitaji zaidi. Allan Okello huyo, asante. Asante. Ila Allan anaombewa dua na watu. Baba mmoja anamwombea dua Allan nusu kutaka kulia. Nenda, Allah akakufanyia wepesi, ukawape furaha wana Yanga kule wanakusubiri. Kijana huyo amepokea dua mbalimbali, wanamuaga wachezaji wenzake. Raha ilioje mchezaji kuagwa na kila mchezaji na kila kiongozi na kila familia ya mpira pale Uganda. Wanamuaga Starboy, wanamuaga kijana wao pendwa Lamine Yamal, anakuja hapa. Hasa wao lini walifanya hiyo kazi? Lini walifanya hiyo kazi ya kumwaga? Kwa Lamine Yamal mweusi all the way from Uganda, United Republic of America, anakuja Dar es Salaam Young Africans. Tunakwenda kupata furaha iliyo ya hali ya juu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nikwambie kwamba michezo tunakwenda kupata burudani wana Yanga ambao tulikuwa tunaitegemea kuipata. Tumpongeze sana Hersi. Hersi na viongozi wenzake. Wallahi nakwambia hii kazi mnayoifanya, mimi naamini Allah atakulipeni. Na ninaiona kabisa pepo yenu. Yaani pepo ya viongozi wa Yanga. Ashe tumetabika wewe, asikwambie mtu. Tumetabika, watu wanatuletea dharau sisi. Tajiri saizi kaikimbia timu yao.
Captain.
Ndio nakwambia tajiri aliyokuwa anasema sisi tutengeneze timu ili tuwape challenge kidogo Simba. Saizi yuko wapi? Naye tunamgeukia tunakwambia tengeneza timu. Ulitushauri sisi tumetengeneza, na wewe tengeneza. Ili na wewe uje utupe sisi challenge. Mimi nakwambia wallahi nakwambia kwenye hii ardhi. Yaani hata uweke jiwe hapo. Simba yumo, Yanga yumo, Simba nakimbia. Akai. Mimi nakwambia. Sasa hivi mimi nakwambia vita na kwetu sisi na Azam.
Simba mmemtoa.
Hayumo kabisa hata kwenye ramani. Anagombana na nani? Shei, mtu anatoka hapa anakwenda anapanda ndege anakwenda kumleta Allan Okello, anakwenda kumleta Depu. Hafu wewe unakwenda unapanda basi unakwenda Mbeya kumchukua kijana yule pale.
Afuata pia mchezaji.
Anashuka kwa Magufuli hapo. Mnaenda na gari, namtia kwenye gari huyo. Mnampeleka. Ofisi yenyewe haipo. Wanampeleka wapi?
Wanazo ofisi.
Ofisi ziko wapi zimepangishwa? Pale sio kwao, kwa wapangaji. Nenda kamuulize Mandala, lini ulienda kugusa hata kikombe chenu? Unajua kilipo? Maisha yanabadilika sana. Mungu endelea kusimama nasi. Tulitabika sana. Mungu endelea kusimama na sisi. Tuliumia sana. Wakati huu ni wa kwetu, tuacheni. Acheni tuendelee kutamba na viongozi wetu. Waendelee kutupambania, tuendelee kupata furaha. Tunasikia raha wana Yanga. Yaani sasa hivi mwana Yanga wote ukimwambia bwana lipia ada yako. Chapu. Chapu. Bwana mwana Yanga huna kadi wewe. Angalia kitu kilichoshuka hichi. Unamwona Allan Okello ukiangalia hivi kuna bunduki moja aliachia na timu yake ya taifa. Nusu auwe mtu. Sasa ukimuonyesha vile mwana Yanga unamwambia cheki hapa hichi kifaa hichi. She, mimi nimekwambia Hersi usajili anaofanya pamoja na viongozi wenzake ni usajili ambao unazingatia vigezo. She, huwezi kumchukua mchezaji ambaye hata timu yake ya taifa haitwi.
Kwa lazima mchezaji aitwe kapteni, si kiwango tu, wachezaji wanazidiana kiwango.
Unamchukua unampeleka wapi? Hata timu yake ya taifa hata AFCON hatukumuona. Angalia Allan Okello. Starboy from Uganda. Ni mchezaji ambaye ni anategemewa sana katika nchi ya Uganda. Huyu ndo alikuwa anaongoza kikosi cha kwenda AFCON. Uongo? Hebu muangalie huyu tunamzungumzia sasa hivi.
Depu.
Amecheza AFCON hajacheza? Amecheza. Mali sio mali hizo. Yaani hapa hata wakija hao wachezaji wakashindwa kuperform vizuri, lakini bado tunasema Hersi hatumdai au viongozi wa Yanga hatuwadai kwa sababu wametekeleza wajibu wao inavyotakiwa, kwa sababu wametuletea wachezaji ambao tunaona wameitwa mpaka wameaminiwa na timu zao za taifa, wameshiriki kwenye michuano ya AFCON. Hapa tunasema sisi hatuwadai. Sasa sio wao, unaona mchezaji huku, mchezaji huku. She, waambieni ukweli. Unawaambia watu umeuza mchezaji.
Huwa ameuza wenzako huko. Hela imeingia kubwa.
Kwa watu, yani hawafuatilii mpira. Yani ukauze mchezaji ambaye yeye kazi yake ni mpira wa kutenga na penalti. Yani wewe ukamnunue. Yani kama ndio wewe una timu unanunua.
Wapo watu wanaohitaji huo.
Hamna, sio kweli, waambie ukweli watu wao. Huyu mchezaji wamemuondoa. Hey. Sisi ni watu ambao tunaangalia mpira na wataalamu tunajua hii mali sio mali. Toka mwanzo tuliwaambia hii sio mali. Huwezi kumfananisha huyu na Pacome, ni dhambi, unaenda motoni wewe. Umfananishe Pacome na Jean Charles Ahoua. Ardhi na mbingu, unaenda motoni. Ni sawa na sasa hivi viongozi wa Yanga wafananishe na viongozi wa Simba. Ardhi na mbingu tofauti, utaenda jela wewe. Ah, Hersi wewe.